Basi karibu tena Radio Jambo, ikiendelea kusikiza kipindi Gidi na Ghost Asubuhi, ambapo tunaendelea na ama tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na tayari nimekusomea SMS. Tunapatanisha Dishon ama anasema alikosana na ndugu yake eti kwa sababu anasema yeye alikosea ndugu yake akasirika, alifanya mapenzi na mke wake. He. Wacha nimpigie nisikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia. Alafu pia ningependa kukumbusha wale ambao wana tune in sasa hivi kwamba tayari nimefungua line yangu ya lipa bill. Line ni 21285. Hapo ndo unatuma SMS yako ya kile ambacho ungependa kununua ama kulipia ili tukupatie shilingi 10,000 baadaye. Unaandika neno moja tu. Kama ni miwani unaandika miwani, kama ni thermos unaandika thermos, unatuma kwa hiyo nambari ya 21285. Ikiwa ni chakula unahitaji unaandika neno chakula na unatuma kwa hiyo nambari ya 21285, na huenda ukabahatika kupata hiyo shilingi 10,000. Haya, ningependa kumpigia Dishon bali kosea ndugu yake kwa kufanya mapenzi na mke wake pale.
It's a terrible thing.
Wacha tusikie anasemaje na tuone vile mambo itakuwa.
Hello?
Bwana Dishon, habari asubuhi.
Yes. Salama sana mkubwa.
Uko mahali unaweza ongea?
Niko mahali naweza ongea poa.
Hii ni Radio Jambo Gidi na Ghost asubuhi patanisho, na tumepata hii SMS yako ambayo imetushtua hapa kidogo.
Yes. Yes.
Ni nini ilikupeleka unafanya mapenzi na mke wa ndugu yako?
Gidi sijui nini ilikuja kwa akili yangu. Sijui ilikuwa ni shetani Gidi. Si haikuwa kupenda kwangu.
Huyo shetani alikuwa wapi?
Gidi, sasa unajua nilikuwa nimeacha kwa nyumba.
Ulikuwa umeachwa kwa nyumba?
Nilikuwa nimeacha kwa nyumba na nini na brother yangu. Brother yangu alikuwa anafanya hapo kazi security hapo Kawangware.
Si lazima utaje mahali anafanyia kazi jamani, ndugu yangu eh?
Oh, yes.
Huyu ni ndugu yako mkubwa.
Ndugu yangu mkubwa
Oh, kwa hivyo alikuwa amekuacha nyumbani.
alikuwa ameniacha nyumbani.
Alafu?
Alikuwa ananiacha nyumbani juu nyumba ilikuwa single room. Hapo Kawangware. Sasa akaniacha kwa nyumba, yeye alikuwa ananiacha kwa nyumba naenda kazi. Sasa hiyo siku kuna siku alirudi saa 4 usiku. Ndio akanipata nafanya hiyo mambo.
Na mke wake.
Na mke wake.
Sasa huyu mke wake alikubaliaje?
Sasa unajua mke wake ni kama alikuwa ananitamani.
Mke wake alikuwa anakutamani.
Mke wake sasa Gidi, mke wake alikuwa ananitamani. Sasa mimi nikakosa chenye naweza fanya sana, nikabidi
Huyo mke wake alikwambia ule mke wake alikwambia anakutamani.
mke wake aliniambia ananitamani.
Alikwambia.
Aliniambia acha tufanye tu mara ya kwanza, hata hivyo hatajua. Sasa mimi Gidi mi nikafanya. Sasa kufanya ndio huyo nani akatupata brother yangu.
Alafu
Sasa brother yangu kunipata akaona nikaa naweza fanya kitu mbaya, yeye alichukua vitu zake akatoka. Mi kuona nikaa brother yangu anaweza rudi, hata mi nikatoka kwa hiyo nyumba hiyo usiku.
mkaenda wapi?
Mi nilienda nikalala tu huko nje mimi.
So unatakaje?
Mi nilikuwa nataka tu Gidi unipatanishe na yeye. Mi nataka niombe msamaha. Yenyewe nilifanya kitu mbaya. Juu hata nilikuwa nampigia simu hata achukui. Juu hata ni kama aliambia mamangu, sijui juu napigia mamangu nikaa tena achukui.
Mbona nina wasiwasi na historia yako? Mbona siamini historia yako? I don't know why. Aniingie hata kidogo. Mbona siamini historia yako?
Mi Gidi nakwambia ukweli.
Naona ni kama umetunga story hapa. Unataka kutupotezea muda.
Hapana, sijatunga story Gidi.
Ni story ya ukweli kwangu naona hivi.
Wewe tulia bwana Mle, mimi naongea na huyu kwanza. Mnaona ni kama unatunga story.
Hapana, sijatunga story Gidi. Mimi ni ukweli nakwambia, nataka tu nipatanishe na bira zangu tafadhali.
Okay, kwa hivyo hii tukio lilitokea lini?
Ilitokea last year mwezi juu alinileta Nairobi mwezi wa 5. Alileta Nairobi mwezi wa 5. Kuleta Nairobi mwezi wa 5. Ilikuwa amenileta nifanye kazi. Sasa mimi sikuwa najua ni kazi gani. Juu ni brother yangu, mimi nikasema acha nikuje. So mimi kukuja, hii story imefanyika mwezi wa 10. Hapo mwezi wa 10 ndio tulikosana na brother yangu, brother yangu akatoka. Sasa nasikia ako Kisumu.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo nimpigie simu. Una miaka mingapi?
Nina 26 years.
Na ndugu yako?
Ndugu yangu ako na around 28.
28.
Yes.
Na bado wako pamoja na huo mke wake?
Sasa sijui juu hata hiyo nyumba nasikia iliamo kuna mtu aliingia hapo ndani.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunatafuta ndugu yako eh?
Haya, asante.
Usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu nitafute huyo ndugu yako. Fute. Ikiwa unaendelea kusikiza Radio Jambo na kipindi ni Gidi na Ghost Asubuhi, ambapo tunaendelea na patanisho hapa na tunajaribu kupatanisha huyu ndugu ambaye anaitwa Dishon. Anasema alikutana na ndugu yake baada ya kushiriki mapenzi na mke wake, ambapo anasema ilifanyika mnamo Oktoba mwaka jana, na alisema ndugu yake alimleta Nairobi mnamo Mei mwaka jana ili aweze kufanya kazi fulani pale. Na huyu ndugu yake anasema alikuwa askari wa kufanya kazi usiku. Anasema eti mke wake alimwambia anamtamani pale. Okay, na ningependa kumpigia huyu ndugu yake kulingana na SMS ambayo ametupatia pale ili tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana pale. Bwana Mleo, nasema unaamini huyu jamaa anasema kweli. Mimi nilikuwa na wasiwasi kidogo, lakini wacha nitazungumzia mengine baadaye. Wacha ni kwanza niongee na huyo ndugu yake. Alafu pia sasa hivi ningependa kumtambua mshindi wa jana wa shilingi 10,000 katika mpango wa Lipa Bill. Lipa Bill, kumbuka ni mpango ambapo unaandika kile ambacho unahitaji ama kile ambacho unatamani kununua, na sisi tunatimiza ndoto yako kwa kukupatia shilingi 10,000. Na hiyo SMS yako unatuma kwa nambari ya 21285. Hapo unatuma ujumbe wako pale. Kwa mfano, inaweza kuwa labda unahitaji kununua TV, unaandika neno TV na unatuma kwa nambari ya 21285. Inaweza kuwa labda wewe ni mkulima na unahitaji mbolea, unaandika neno mbolea na unatuma kwa hiyo nambari ya 21285. Inaweza kuwa labda uko pale nyumbani unahitaji decoder ya DStv, waweza kuandika neno decoder ama uandike DStv na utume kwa hiyo nambari ya 21285. Inaweza kuwa labda wewe ni mwanafunzi na unahitaji vitabu, unaandika neno kitabu ama vitabu na unatuma kwa hiyo nambari ya 21285 ili uweze kujishindia shilingi 10,000. Kwa hivyo mshindi wa jana nafahamishwa na wasimamizi hapa kwamba anajulikana kama Ann Wanjiku Kamau. Ann Wanjiku Kamau, namba yako inaanza na 0722 na inaisha na 754 kulingana na vile nimeandikiwa pale. Na unajua alituma neno gani?
Lipi?
Aliandika mafuta.
Mafuta. Okay.
Sasa sijui kama hii ni mafuta taa ama mafuta ya kujipaka.
Mafuta ni mafuta.
Kwa hivyo pongezi sana Ann Wanjiku Kamau, uliandika neno mafuta na ulituma jana kwa hiyo nambari ya 21285. Wewe ni umebahatika kupata hiyo shilingi 10,000. Kwa hivyo pongezi sana kutoka Radio Jambo. Kwa hivyo leo pia mshindi wa leo nitakuwa namtangaza hapo kesho. Kwa hivyo hakikisha umeandika kile ambacho unahitaji na utume kwa hiyo nambari ya 21285 ili uwe mshindi kama Ann Wanjiku Kamau. Haya, tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye nimeambiwa anaitwa Kennedy.
Please enter your complete PIN number.
Acha tumpigie tusikie anasemaje na tuone mwelekeo wa hii kesi.
Najaribu kumpata Bwana Kennedy
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then press the
ambaye ni mkubwa wa huyu Bwana Dishon. Na sijui kwa nini Kennedy.
Please enter your complete PIN number.
Naomba Bwana Kennedy, ikiwa unatupata tafadhali, hebu shika simu yetu tuzungumze. Naomba tafadhali. Huyu kijana anasema anataka kuomba msamaha kwa sababu tangu tukio hilo lifanyike anasema hamjaweza kuzungumza. Hello, hello Bwana Kennedy.
Hello, hello.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Ya.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa
Ya.
akituambia angependa kukuomba msamaha.
Mgani yo?
Anaitwa Dishon.
Dishon.
Unamjua?
Eh, namjua.
Ni nani wako?
Ndugu yangu mdogo.
Ndugu yako mdogo.
Ya.
Yuko hapa kwa lana, angependa kuongea na wewe. Bwana Dishon.
Ah, mambo yake sitaki kusikia.
Yes.
Nilimwambia akitaka tuongee tuende kwa wazazi, aambie wazazi mambo alifanya kwanza ndio tuongee na yeye. Mambo yao kijana sitaki kusikia.
Hello.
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 Hello, wewe nilikwambia ukitaka tuongee mambo yangu na wewe uende kwa wazazi kwanza uambie mambo ulifanya ndio tuende ndio tuweze kusikilizana, lakini mambo ya kusema ati tunaongea kwa redio mambo yako sitaki kusikia.
Saa nimeomba msamaha, that's why nimeleta hii kitu kwa patanisho. Tupatanishe na Gidi.
Hapana, nilikwambia wewe enda kwa wazee nyumbani uambie jambo ulilofanya juu uliniharibia ndoa yangu. Saizi sina mke, ndio ulifanya ndoa yangu ikasambaratika. Sitaki kusikia mambo yako. Enda waambie wazazi mambo ulifanya kwanza ndio tuongee.
Tafadhali naomba saa nikienda napigia mam simu achukui simu. Nikaa sijui nilimwambia, mi hadi mi naogopa hata kwenda nyumbani sasa.
Hapana, mambo uliofanya wewe mwenyewe umejua. Wewe enda ujitambulishe kwa wazazi useme tuweze.
Hello. Hello.
Hello. Hello.
Mi naomba msamaha tafadhali. Mi kwenda huko, wewe si ulikuwa umesema nikionekana huko ati mi nipigwe.
Hapana, sijasema jambo kama hilo. Wewe fanya hivyo, wewe funga safari utoke Nairobi uende nyumbani ukaongee na wazazi uambie jambo ulilofanya. Juu mimi mpaka saa hizi bado nakwazika moyoni mwangu. Ah.
Haya, mmemaliza?
Tumemaliza Gidi, lakini mi najua ubra zangu. Anaweza fanya hata nipigwe huko nyumbani bure.
Sasa mimi nitasaidiaje hapo?
Mi Gidi, sasa nitafanyaje sasa? Juu nikienda huko nyumbani najua unajua kwetu ni Bunyore. Sasa kitendo kama hiyo hairuhusiwi kwa kijiji chetu.
Haya, ongea na yeye, yuko hapa kwa line. Si unasema ungependa kuongea na yeye, yuko kwa line, ongea na yeye ndugu yangu.
Hello, Ken. Hello. Oteje. Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Hello.
Okay. Haya, patanisho. Acha nitarejea baadaye tu. Acha.